Leo mmoja wa wale Wachina watatu waliweza kufikishwa mahakamani na kukanusha mashtaka mawili ya uuzaji wa nyama inayooza humo nchini. Na sasa hakimu katika mahakama hiyo ambayo alikuwa ana kesi hiyo inasikizwa aliweza kuamuru kwamba waje hapa pamoja yeye hakimu mwenyewe pamoja na maafisa wa baraza la jiji, maafisa wa polisi na vilevile kabisa maafisa wa afya ili waweze kuondoa ile nyama humo katika nyumba hii, manake wale majirani wanaendelea kupiga kelele kwamba wakisema kwamba nyama ile inaendelea kuwapa kero kuambatana na swala zima la uwepo wa harufu katika eneo hili. Kwa hiyo kwa sasa tunaarifiwa kwamba zaidi ya maafisa hawa wameweza kufika hapa. Tumeona maafisa kutoka KRA, tumeona maafisa kutoka wa polisi kutoka Kilimani na vile vile kabisa mawakili wa wale wa China ambao walikuwa wanaishi katika nyumba hii nambari 6 hapa katika mtaa huu. Na kama mpiga picha wangu anaweza tuangazia wale maafisa wa baraza la jiji wanaoangazia swala zima la taka wameweza kufika hapa, na kuna lori la taka nje ya lango kuu la eneo hili ambalo litakuwa lenye kupakiwa ile nyama ambayo iko hapa ili iweze kuwa yenye kusafirishwa na kuondolewa katika eneo hili kupelekwa katika eneo ambalo huenda ikatupwa. Na vile vile kabisa kuna sampuli za nyama ile ambazo ziliweza kuchukuliwa hapa juzi, na kwa sasa tunasubiri tu matokeo ya utafiti ambao unaendelea kufanyika katika nyama zile ili waweze kujua iwapo nyama yenyewe ilikuwa ni ya wanyama wagani ambao walichinjwa na kuweza kuwa ni kupakiwa katika makaratasi ya nailoni katika friji mojawapo ya jokofu ambazo zilikuwa zinazidi kuharibika katika eneo hilo. Kwa hiyo kwa sasa tunaendelea kusubiri tuone ya jinsi ambavyo shughuli hiyo itakavyotendeka. Tunaambiwa tayari tumeona lori lile la taka kutoka baraza la jiji limeweza magari yameweza kuondoka hapa ili kuwe na nafasi maridhawa ya lori hilo kuweza kuingia ili nyama hiyo iondolewe na kupelekwa mahali ambapo itaweza kutupwa. Kumbuka kwamba ni kesi ambayo inaendelea. Wale ambao walifikishwa mahakamani hapo jana, mahakama ilitoa amri kwamba wakae kwa siku 5 kabla ya uchunguzi huo kuendelea, nao waweze kuwa wenye kushtakiwa katika na makosa mbalimbali ambayo watakuwa wamepatikana nayo, ikiwa ni pamoja na ile ambayo tunafuatilia kwa sasa ambayo ni kuwa na nyama inayoendelea kuoza, na wewe ni mfanyabiashara ambao unauza nyama ile kule nje, na vile vile kabisa kulipatikana pembe za ndovu, kipusa cha kifaru na vile vile kabisa ngozi ya chui humo nyumbani kwao, ndiposa basi waweze kuwa wenye kushtakiwa na kuweza kujua ni yepi ambayo yatakuwa yanayokabili mbele ya mahakama.